Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko hapa kaunti ya Meru chini ya Mlima Kenya.
Na tunamtembelea Helen na Moses Kibiti.
Wamekuwa wakikuza zao lao la majani kwa miaka mingi sana.
Hata kama wewe ni mtaalamu katika sehemu moja, haimaanishi wewe ni mtaalamu kwa kila kitu, au sio Tony?
Kweli kabisa, na tunataka kuona kama Shamba Shape Up inaweza kuwabadilisha mawazo.
Aha, na pengine tunaweza kupata hata kikombe cha chai.
Moses ni mume wake Helen, wanasaidiwa shambani na kijana wao Martin. Twende tukutane nao. Helen, jambo.
Moses, habari yako?
Karibu. Jambo sana.
Habari ya hapa?
Mzuri
Habari yako Helen?
Nzuri sana.
sana.
Habari ya Moses?
Karibu hapa nyumbani kwetu.
Tumefika. Asante sana.
Haya, tuonyeshe shamba lenu.
Kujeni tumuonyeshe shamba
Haya, sawa.
Ni huku?
upande hii.
Moses na Helen ni wakulima makini wa chai wakiwa na zaidi ya ekari 10. Pia wanafuga kuku, wana ng'ombe wawili wa maziwa wenye mwonekano mzuri, biashara iliyoshamiri ya kuuza matunda ya tree tomatoes na ekari ya viazi vya kupendeza, na zao linalopendwa hapa Kenya, mahindi. Hii shamba yenu mmejipanga kabisa.
Asante sana.
Eh? Hata vile mimea inaonekana. Hey, kila kitu iko mzuri.
Asante.
Lakini unajua katika kila shamba kuna changamoto hapa na pale.
Changamoto yangu hapa, nataka kujua vile nitafuga mfugo yangu, inataka kupata njoso mapema. Sinda ingine kufanya ile ndama yangu ikue vizuri, na sindwa ni nini nitafanya. Changamoto ingine nashindwa ni kupeleka vitu vyangu kwa soko.
Na Helen, sasa wewe unasaidia mzee kivipi hapa shambani?
Nilikuwa nikimsaidia kwa kulima, kukamua ng'ombe na kupika jioni.
Vyema.
Haya basi, tuko hapa na tumekuja na wataalam tuhakikisha kwamba mko shaped up. Twende kazi.
Twende kazi.
Sawa sawa. Hebu tufunge hema na tuanze kuwaita wataalamu wetu. Karo, bila shaka shamba lao Moses na Helen linaendelea vizuri, lakini bado wanahitaji utaalamu.
Naam, Tony. Na sisi kama kawaida tuko na mawaidha kadha wa kadha twataka tuwasaidie nayo. Tunaenda kujua kuhusu faida ya kununua pickup kupitia kikundi cha wakulima
na kugundua siri ya kupata mavuno mengi ya viazi. Lakini kabla ya hilo,
wataalamu wetu wawili wa kwanza watatusaidia na mambo ya ng'ombe.
Wakati Karo anaposhughulikia usimamizi mzuri wa ng'ombe, mimi nitashughulikia lishe kwa ndama na pia kuzuia kuhara.
Ai, sisi ni timu shamba.
Ndio Karo, bila shaka. Timu Shamba, tuonane baadaye.
Baadaye. Tukielekea kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Matokeo ya kipimo cha udongo yameshafika. Kabla ya kupanda mazao yoyote, ni muhimu kujua hali ya afya ya udongo wako. Kisha utajua aina gani ya mbolea unafaa kutumia na kama udongo unahitaji kuwekwa chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Na tumegundua udongo hapa una zinc, fosferi na potasimu kidogo. Hivyo basi, wakati wa kupanda, mkulima wetu anapaswa kutumia NPK ya uwiano wa 10, 28, 12. Na wakati wa kujazia, urea itumike pamoja na mbolea yenye potassium. Twende tukutane na mkulima wetu na tumpe hizi habari njema. Moses anataka kuboresha ng'ombe wake na kuwatoa kutoka mbegu mchanganyiko, pia inayojulikana kama ng'ombe chotara, kuwa zao halisi. Pia hujulikana kama ng'ombe wa gredi. Kufanya hivi ni muhimu mtamba ufikie hatua ya kuzaa haraka iwezekanavyo. Kuchelewa hupoteza muda na kugharimu pesa. Hivyo basi, tumemwalika Patrick, mtaalamu kutoka Kupas, kumpa Moses ushauri. Patrick na Moses, Tumetembea, tumewaangalia ng'ombe wetu.
Yes.
Moses huyu anaitwa nani?
Naitwa Kanana.
Ana miaka ngapi?
Miezi 17.
Na ana mimba?
Ndio. Siku 2.
Kwa huo umri anapaswa awe saisi na mimba ya miezi 2.
Miezi 2? Kwa hivyo amechelewa na miezi 2.
Amechelewa.
Aha.
Ndio sasa tuko hapa kuelezea Bwana Moses ile maneno anaweza fanya hiyo ndama yake aweze kukua kwa haraka.
Naam.
Na wakati anafikia umri wa miezi 15 aweze kupewa mbegu.
Aha. Hivyo basi ng'ombe wa Moses Kanana alitakiwa kuwa amebeba ndama miezi 2 kwa sasa na sio siku 2. Tunataka kujua jinsi Kanana anavyoweza kuchukua mbegu mapema wakati ujao.
Wakulima wakuwe na lengo ya wakati wanapolea ng'ombe wao. Na kwanza wakati unapolea mori wako, lengo inapaswa kuwa umlee vile ataweza kuwa anaongeza uzito wake wa mwili kwa kati ya gramu 500 hadi gramu 800 kwa siku. Ndio aweze kufikisha ule uzito wake wa mwili, ile breed yake inastahili, ndio aweze kupewa dume wakati unaofaa. Hiyo yote inaletwa kulingana na vile unalea ndama wako.
Hivyo basi, kwa kufanya mtamba wake awe na mimba kufikia mwezi wa 24, Moses sio tu kwamba atapata ng'ombe wake wa gredi wa Friesian haraka, atapata ndama wengi na maziwa zaidi. Sasa nataka kujua jinsi Moses anavyoweza kufanya hivi.
Na jinsi ya kumlea, tunasema ndama akiwa na umri wa miezi 3 hadi 6, huwa tunahimiza unampa chakula ya hali ya juu. Kitu ya pili, acha ndama wako akuwe anakaa mahali pasafi. Kitu ingine, tunasema ndama wako acha apate maji safi ya kunywa, kama yale wewe mwenyewe tunasema unaweza onja mwenyewe. Ya tatu, kuwe unaweza kumzuia kugonjeka.
Lakini kufanya mtamba awe na uzito sahihi wa mwili, ulishaji mzuri ni muhimu.
Ya tatu, wacha mori yako juu anakuwa apate madini ile inafaa, na ndio maana sisi kama Coopers tunakuanga na hii chumvi akulea mori yako ya Maclek Plus. Tunahimiza wewe kama mkulima kuwa unapea mori wako kati ya gramu 100 kwa siku. Unaweza kuwa ukimwekea, unampimia, unamwekea kwa ile chakula ya Young Stock Pencil, unamchanganyishia hapo, ama unakuwa umetengeneza mahali ambao utamwagia akuwa akilamba vile anahitaji, ndio aweze kukua haraka, na wewe kama mkulima ufikishe hiyo lengo yako. Pia juu anahitaji protini zaidi ndio mwili yake uweze kukua. Wakati unampea Young Stock Pencil, unafaa upee Kupakula Gold. Unaweza chukua hii Kupakula kilo 5 unachanganya na kilo 50 ya Young Stock Pencil, unakuwa ukipea kiwango ya kilo 1.5 kwa siku, ndio ndama wako aweze kukua haraka vile inavyostahili na afikishe hiyo malengo yako wewe kama mkulima, ya kupea mbegu mapema na akupee ndama wakati anafikisha umri wa miaka 2.
Hili linafurahisha sana. Lakini je, Moses atafanyaje kuhakikisha mtamba wake anazalisha ndama wa Friesian wa kiwango kizuri, aina ambayo anayohitaji Moses? Pengine mkulima angependa kujua baada ya hiyo ndama ameshafikisha miezi 15, utamlea vipi kutoka hapo?
Akifikisha miezi 15, umemlea vile wataalamu wamekueleza, atakuwa amefikisha ile uzito unafaa ndiye apewe mbegu. Unafaa uchukue catalog yenye iko na maelezo kuhusu mbegu kulingana na lengo lako wewe kama mkulima. Chukua catalog, angalia, chagua ile ndume unataka kupea mori wako na umpee kulingana na matarajio yako wewe mkulima. Kama kuna kitu unataka kurekebisha kutoka kwa hao ng'ombe wako ulikuwa na wao.
Hivyo basi, kutegemea na mahitaji yako, kutumia katalogi au orodha maalum la CRV kutoka Coopers, unaweza kuzalisha ng'ombe ambao wana utoaji mwingi wa maziwa, mwili imara, wanaostahimili magonjwa na kupata joto mapema.
Sisi kama Coopers tunakuanga na mbegu kutoka CRV ambazo zinafaa wakulima, hasa kama wewe Moses, ambaye itakufaidi kwa ng'ombe yako. Unaweza chagua baadhi ya dume zile zinaweza kufaa, na utaita daktari wako umwambie unafaa akuwekee hiyo mbegu utakuwa umechagua, na atapata, na wewe itaweza kukunufaisha wewe kama mkulima.
Leo tumejifunza mambo mengi sana, hata mimi nimejua mambo ambayo sikuwa najua.
Hata mimi.
Si unaona ni jambo la maana sana?
Sana sana.
Hilo lilikuwa muhimu kabisa. Sasa kwa vile tumemshughulikia Kanana, tunahitaji kuhakikisha kwamba wakati ndama anazaliwa pia yeye atakuwa na afya.
Moses tayari ana ndama. Hebu tupate ushauri kuhusu ufugaji wa ndama. Mara nyingi sana ndama huharisha, ambako huwafanya kupunguza uzito na inaweza kuepukika. Wilfred yuko hapa kutuambia kivipi. Kwanza tunahitaji kuangalia banda, kwani banda safi ni muhimu kupata ng'ombe wenye afya. Sasa unaji zizi la Bwana Moses.
Vile ningetaka kumwambia Bwana Moses, mandhari mzuri ama zizi nzuri ambalo ni tutaweka ndama ni lile ambalo liko juu. Ndio ile kinyesi inavyotoka kutoka kwenye ndama inaanguka chini, na ule ndama asiendelee kukalia ile kinyesi. Ndio.
Na paa, na tukizungumzia paa ya nyumba ile itakuwa namna gani?
Tunataka ambayo ule ndama hapatikani na jua. Ndama ni mgeni kwa hii maisha na lazima tumkaribishe vyema.
Haya Bwana Wilfred, najua vile unataka tuanze kukarabati na kurekebisha hapa. Kwa najua lazima unipatie kazi kama hiyo.
Nataka kujua kuuliza hii ndama yangu hiyo mzuri ina ugonjwa wa kuhalahala kidogo.
Aha. Ni nini haswa kinachosababisha kuharisha kwa ndama?
Ni mambo tatu ambayo labda hatuzingatii. Ni usafi. Huyu ndama kuwa ile tumbo haijakuwa, ni muhimu kuwa ile maziwa inapopewa ipewe kutoka kwa elevation iko juu. Ni kitu ambayo inasaidia yale maziwa isiingie kwenye tumbo ya kwanza ambayo itaanza kuleta hiyo mashida ya kuhara. Na pia kupatia ile chakula ambayo ni muhimu ama ambayo inasaidia ule mnyama.
Ng'ombe wake atajifungua hivi karibuni, ataanza kumlisha ndama yule kivipi kuanzia siku ya kwanza?
Kuna ile kitu muhimu sana kupatia anapozaliwa ambayo ni colostrum.
Ni nini haswa colostrum?
Hii colostrum ni yale maziwa inayotoka kwa mama. Jinsi tu anapozaa ile maziwa kuwa tutakamua kutoka kwa ule ng'ombe, hiyo ndio tunaita colostrum. Kwa hivyo kwa siku tatu azaliwapo lazima tumpatie colostrum. Na kupatie colostrum ya kutosha.
Kwa nini ni muhimu?
Ni muhimu kwa sababu inatoka kwa mama.
Kwa nini ni muhimu?
Na mama amekuwa kwenye zizi, kwenye hii mandhari, kwa hivyo amepata ile immunity ambayo tutataka ziende kwenye ndama.
Na sasa ile maziwa ya kiamu au colostrum tutaitoaje kwenye ng'ombe? Tutakamua ama ndama mwenyewe ataenda ajitolee mwenyewe?
Changamoto kubwa, kubwa sana kwa wakulima wetu imekuwa kuwa wanaacha ndama aende kunyonya kutoka kwenye mama, na ile ni practice ambayo tunataka ku discourage wakulima wetu wasiendelee nayo. Mara mingi yule ng'ombe labda ile ada yake sio safi, amekuwa labda amelalia kinyesi, ile uchafu inakuja na yale magonjwa. Tunaambia wakulima wetu, kamua ule ng'ombe hiyo kiamo na uweke na uhakikishe kuwa anapozaliwa tu hivi kabla saa moja liishe ukuwa umepatia lita 4. Ng'ombe utagundua kuwa atatoa colostrum kwa siku 3. Siku ya pili na ya tatu tuhakikishe kuwa amekunywa lita 6 kwa siku.
Hivyo kwa marejeleo, mpe ndama banda safi, mlishe ndama maziwa ya mamake, maziwa ya mwanzo au colostrum, kumpa angalau lita 4 kwa lisaa la kwanza, kisha lita 6 kwa siku kwa muda wa siku 3. Kawaida wakulima huendelea kunywesha maziwa kutoka siku ya 4 mpaka kipindi cha kuachisha, lakini hii ni kipato kinachopotea kwa wakulima. Sijui kama unga wana suluhisho.
Nunua Spray 4 kutoka Unga Farm Care.
Spray 4 nimeona hapa.
Spray 4 ni maziwa ya ndama. Spray 4 imetengenezwa kutoka byproducts za maziwa. Spray 4 iko na solids ambao ni ile chakula inaenda kusaidia huyu ndama wako kukua haraka, na pia iko na ladha mzuri sana.
Unajuaje na ladha mzuri?
Tutapofungua hii pakiti ya Spray 4, hata wewe utataka kuonja kiasi.
Moses, utaonja? Haya basi. Haya basi. Kwa hivyo sasa atampatia ndama namna gani?
Hii maziwa ya njao ni kuwa ni powder. So tutapima kilo 1 itaenda kwa lita 6 ya maji ambayo itatengeneza 7 liters, yeah? No, na tutakuwa tunapatia lita 2 mara 3 kwa siku. Spray 4 tutapea hadi ile wakati tunamaliza ile kitu tunaita weaning. Na weaning ndio tushaanza kuleta chakula ambayo ni solid food. So kutoka wiki ya 3 ndio tunaanza kuleta chakula aina ya Calf Weaner pellets. Na tunaanza na kupatia nusu kilo kwa siku. Hii chakula inaisaidia kukuza ile tumbo ya kwanza ambayo inaitwa rumen. Lakini pia yule wakati pia tunaendelea kupatia Spray 4 na tutaendelea kupea Calf Weaner pellets hadi ile wiki ya 9 ambayo tumeacha kupatia hata Spray 4. Na pia ni muhimu pia kuanza kupatia huyo ndama ile kitu ambayo iko kwenye shamba ama zile chakula unapea wanyama wengine, na baadhi yao ni kupea aina ya chakula ya straw, kwa sababu straw inasaidia kwenda kupanua ile tumbo ambayo itakuwa ni kama Ni kama ghala ambayo tunaweka ile chakula kwa wale ng'ombe.
Haya basi, Bwana Wilfred na Moses, tutafungua lishe hii ya Spray 4, tuchanganye tuone vile mkulima atakavyokuwa akiitumia, na nijaribu kuonja kidogo nisikie kama ni ladha tamu. Moses, utaonja pia?
Nitaonja.
Tuonje sisi wote.
Good.
Haya basi, tuendelee.
Haya.
Lakini kwanza Karisa naenda kuboresha banda la ng'ombe, kuinua sakafu ili ndama awe na banda safi, kupunguza uwezekano wa magonjwa. Na paa litazuia jua na mvua. Ndama mwenye furaha hukua kuwa ng'ombe anayezalisha vizuri, na hicho ndicho tunachohitaji. Sasa tuchanganye Spray 4. Kumbuka gramu 300 za Spray 4 kwenye lita 2 za maji ya vuguvugu. Mnyweshe ndama lita 2 mara 3 kwa siku. Wakati unamnywesha ndama, unapaswa kichwa chake kiangalie juu. Namna hii maziwa yanaenda moja kwa moja kwenye tumbo la nyuma. Kama maziwa yataenda kwenye tumbo la kwanza la ndama, basi itasababisha kuharisha. Kuhakikisha ndama anatazama juu, tumia ndoo ya chuchu kama hii hapa. Inua juu kiasi tu kupita kichwa cha ndama. Hebu sasa tuone nini anachofikiria Moses kuhusu banda lake la ng'ombe. Nadhani amefurahia. Sio tu ndama mwenye furaha, tuna mkulima mwenye furaha.
Tony.
Haya basi.
Aha. Tumeweza kujifunza jinsi ambavyo tuweza kumtunza ng'ombe ambaye anatarajia ndama
na jinsi ya kumlisha ndama na kuzuia kuharisha.
Tulikuwa pia tunataka kuongea naye Martin ambaye ni mwanawe Moses.
Haya basi, ndipo tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima haswa kwa vijana.
Ningetaka kushauri vijana, hizi matunda ya ndamu yanaitwa tree tomatoes kwa kimombo, yako na pesa. Kama wakati mwingine nilikuwa navuna 250 kilos, kwa hivyo nilipata 25,000 in that week. So ningetaka kuwahimiza vijana wenzangu waache kusema hakuna kazi, kazi iko hapa.
Wazo nzuri kabisa. Bila shaka kilimo ni biashara nzuri. Haya basi, na baada ya mapumziko,
ukulima wa viazi ni biashara kubwa.
Na jinsi ya kununua pickup ya shamba.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up. Tupo Meru na tunatembelea Moses na Helen Kibiti.
Tumeona jinsi ya kuharakisha joto la ng'ombe
na jinsi ya kuhakikisha ndama anakuwa imara na mwenye afya.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu ukulima wa viazi
na faida ya kununua pickup kupitia kikundi cha wakulima. Na bila kupoteza wakati wowote, twende kazi.
Tony, twende Twende kazi. Zao la viazi la Moses lina muonekano mzuri. Ni mkulima mahiri wa viazi. Lakini mimi nataka kujua ni kwa nini. Hivyo basi, nimemwalika Martin, mtaalamu kutoka Osho, kuja na kushiriki nasi na kutupatia siri ya jinsi ya kupata mavuno mazuri ya viazi. He, Moses.
Yes.
Nauliza, hii ni shamba yako ya viazi?
Hii ni shamba yangu.
Pengine ungetuibia siri, tuambie, eh? Ni nini umefanya kwa hii shamba yako?
Nilitayarisha hii shamba yangu, nikatafuta mbegu ile mzuri, nikatumia dawa ya Osho Chemicals.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Ndio.
Na hatuwezi sema kwamba ni kazi rahisi, ni kazi ngumu.
Ni kazi ngumu sana.
Pengine ungetuambia ni shida gani umekuwa ukipitia?
Leaf miner, blight, bacteria wilt.
Bacterial wilt.
Yes.
Aha.
Viazi, kwanza kabisa, ule mdudu ambaye anasumbua mkulima kabisa ni mdudu ambaye anaitwa kwa kimombo leaf miner. Na leaf miner ni mdudu ambaye anashambulia matawi ya viazi.
Naam.
Vile mkulima anaweza kumtambua ni kwamba anachora mistari pale katika matawi ya viazi. Jawabu ambayo tuko nayo kutoka kwa Osho Chemicals ni Vapcomic.
Hii ndio suluhisho?
Hii ndio suluhisho ya wadudu wa leaf miners kwenye matawi. Na ni dawa ambayo inachanganywa na maji kwa bomba, alafu unaipiga.
Kuzuia mdudu mtoboa majani au leaf miners, tumia Vapcomic. Changanya mililita 10 na lita 20 za maji kwenye bomba, puliza majani. Hebu tueleze kuhusu magonjwa.
Kuna ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa ukungu ama baridi.
Naam.
Na iwapo kuna ugonjwa wa baridi kwa shamba lako la viazi kama ile la Bwana Moses, unafaa utumie dawa ambayo inaitwa Oshothane Plus inazuia ugonjwa ule wa baridi usije ukashambulia mimea yako. Naam.
Kinga kuvu ya blight na Oshothane Plus. Changanya gramu 50 na lita 20 za maji na puliza kwenye majani. Lakini Moses afanye nini kama tayari kuna kuvu ya blight?
Ndio unatumia Mistress 72, dawa ambayo iko na uwezo wa kuponya. Lakini sio wakati mimea imeshikwa peke yake ndio unaweza kutumia Mistress. Ule msimu ambao kuna baridi sana ama kuna mvua sana, vile vile unaweza tumia Mistress ili iwe kinga thabiti kwa mimea yako kama viazi. Na ni muhimu kwa sababu mara nyingine ugonjwa unashika mimea lakini unakuwa pale ndani, kwa kimombo inaitwa incubation period. Ni vizuri utumie Mistress ile misimu ambayo kuna baridi ama mvua sana ili viazi isije ikashikwa na ule ugonjwa. Naam.
Changanya gramu 40 na lita 20 za maji, puliza wakati unapoona ugonjwa kwenye majani. Kama kunanyesha sana, rudia kila baada ya wiki 2. Sitawadanganya, natamani kuona viazi yenyewe inakaa namna gani. Na Moses hapa ameniambia kuna shamba ingine ambayo iko tayari.
Yes, kuna kasehemu kidogo hapo.
Iko tayari. Mimi nataka kuona Moses.
Sawa.
Pengine hata nibebe kama gunia moja hivi, si ndio?
Utaona.
Haya, twende, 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 twende.
Sawa.
Viazi vya Moses kwenye shamba jirani vilipandwa miezi 3 iliyopita na sasa vinavunwa. Na inaonekana anapata mazao kubwa kubwa na vina muonekano mzuri kabisa. Mimi ningependa kujua kama kuna vidokezo vingine gani ambavyo anaweza kutupatia ili kufichua siri ya mafanikio ya Moses. Hii viazi yote ni yako.
Ni yangu hii.
Na hii ni gunia moja tu tunaona.
Gunia moja. Yes.
Martin, unaona vile hii viazi imenawiri?
Kabisa, na ni kubwa.
Yaani ni kubwa. Yaani hata ukiona unatamani tu kula chips hivi, eh?
Yes.
Na sasa hebu nikuulize, uliweza kupata gunia ngapi ya viazi?
Yes. Kwa quarter of an acre nilipata gunia 30.
Yaani Moses alifanyaje? Ama mkulima wote anaweza kufanya nini ili viazi zake ziweze kufanana hivi?
Wakati mkulima anaweka mbegu yake ya viazi chini, ni vizuri aweze kutumia Oshozyme liquid ili mbegu yake iweze kuota vizuri ama iweze kutoka vizuri.
Na minawiri vizuri.
Ambayo ana dip ama anaweka mbegu yake kwa ndoo, alafu anaiweka dawa. Alafu anaingisha mbegu yake pale ndani kwa hiyo maji kwa muda wa dakika 20, alafu anakausha ile mbegu. Na akishafanya hivyo sasa anaweza weka mbegu yake kwa mchanga. Oshozyme liquid inahakikisha ya kwamba kila mbegu moja ya viazi itaweza kutoa shoots kama 5 ama 6. Naam.
Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Martin kutoka Simbacop. Anaonyesha Moses na kikundi chake cha wakulima pickup mpya kabisa ya Mitsubishi L200. Kikundi kinanuia kununua gari kwa pamoja na kuitumia wote kusafirisha mazao yao sokoni. Wakiwa na gari yao, basi hawatalazimika kuuza kwa masoko ya karibu tu. Wanaweza kupeleka mazao kwa soko zenye bei ya juu. Bwana Martin, hili gari ni gari aina gani?
Hili gari linaitwa Mitsubishi L200 pickup. Hii ni ile inaitwa single cabin, na ni gari ya mizigo.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakulima, wacha niwaulize, wakati mnapotoa mavuno yenu mnapeleka sokoni, mnasafirisha namna gani? Nianze na wewe.
Tunabeba kwa mgongo.
Mgongo kilo kama ngapi?
50.
Anaonekana kama anaweza nyanyua kilo 50. Anaweza. Anaonekana. Na wewe Helen?
Tukibeba kwa mgongo.
Kila mtu hapa kubeba kwa mgongo. Sio ni kazi mzito sana?
Sana.
Aha.
Sasa kwa sababu hili ni gari la mizigo, badala ya kuweka kwa mgongo, mnaweza shikana, mshike gari hili na kila mtu aweke mzigo wake hapa, na mtaweza kubeba mzigo nyingi zaidi mpaka kwa duka. Na hiyo Kenya nafanya mfuko wako inaendelea kufura na vimba. Ndio.
Kwa hivyo sasa badala ya kubeba hizo kilo anazosema 50, anaweza beba kilo kama ngapi na gari hili?
Kwa hili gari unaweza beba kilo 1000. Unaona mfuko ikifura?
Kwa hivyo nitaokolea wakati.
Itaokolea wakati.
Sawa sawa, mimi nitaacha wakulima wenyewe waulize maswali. Nitaanza na wewe.
Tunaweza kununua hii gari tukiwa kikundi, iwe inatupeleka mazao yetu kwa soko.
Naam, mnaweza nunua, mnaweza fanya, mnaweza shikana venye mko, tuende kwenye benki na huko wanaweza tusaidia kwa fedha ili tuweze kununua, alafu unalipa polepole. Pia unaweza fanya kazi na sacco yako. Hiyo ina shida pia, tutasaidiana kwa hiyo harakati.
Ah, sawa sawa, haya.
Spare parts ya hii gari zinapatikananga na bei yake ni ghali?
Spare part ya Mitsubishi ni genuine na unapata kwa bei nafuu na utaipata kila kote nchini.
Kwa hivyo mkulima hafai kuwa na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi hata kidogo.
Haya, swali lingine Bwana Martin.
Iko na warranty?
Warranty iko nayo, iko warranty mzuri sana ya miaka 3 ama 100,000 kilometers yenye utapata kwanza.
Haya, na mimi nataka kuuliza mkulima atakaa nayo kwa muda gani? Miaka 50? Na pia pande ya starehe, manake unajua wakulima wengi wanapenda kuburudika wakati wanaposafirisha mizigo yao, si ndio? Hata kama umebeba kwa mgongo, si unaenda ukipiga kawimbo. Kwa hivyo sasa pale starehe iko aje?
Sasa kwanza hata niseme Mitsubishi ni gari imejulikana kwa gari la kudumu, na kwa hii inadumu kabisa. Haya, hii gari pia ni gari ya kazi ndio, lakini pia tunataka mkulima aweze kuwa na starehe kwenye amekaa, miguu ziko sawa, uko na mziki, uko na AC, baridi inaingia sale, kuna joto sana.
Aha.
Ndio.
Nataka kukushukuru sana kwa kukusanya kikundi chako na kuwaleta hapa. Sasa gari umeliona, waliona namna gani?
Asante Bwana Martin. Naona hii gari yako ya Mitsubishi ni gari mzuri kabisa.
Gari smart.
Smart.
Karibu.
Yes.
Hivyo sio mpaka uwe mkulima tajiri kuweza kupata pickup. Simba Corp wanaweza kuwauzia kikundi cha wakulima au chama cha akiba na mikopo SACCO, kugawana gharama na pia kushirikiana kutumia pickup. Na wakati hakuna mwanachama anayetumia pickup, unaweza kupata pesa zaidi kwa kulikodisha. Coopers wanajivunia kushirikiana na Shamba Shape Up. Kwa karne moja, Coopers wamesaidia wakulima na bidhaa bora kwa mifugo yenye afya na mazao mengi. Tumia mbegu ya CRV kuboresha ng'ombe wako kwa mapato tele. Hakuna wengine kama hao, ni mabingwa. Hebu kipindi hiki kiingie barabarani na Mitsubishi L200 pickup mpya ya Simba Corp. Simba Corp pia wanatoa Mahindra Bolero, behewa ya maziwa na tingatinga ya Same kwa ajili ya mahitaji yote ya shambani.
Pia wana lori la Fuso kwa wakulima wa kadri na wakubwa ambalo hutoa msaada wa usafiri wakati wa kuvuna.
Simba Corp wanajivunia kufanya kazi na Shamba Shape Up ambao wanaendesha mabadiliko katika sekta ya kilimo.
Kama ungependa kupata taarifa zaidi, wasiliana nasi kwenye 0703 046 000.